Asante sana mama.
Mchezo ulikuwaje kuanzia mnaanza mpaka mwisho?
Mpira ulikuwa mgumu kama unavyojua, Yanga ni timu kubwa. Ya, mpira mwanzo tulianza kucheza vizuri, tuliwaheshimu Yanga, lakini baadaye tulivyoona inawezekana, vijana wetu wakaanza kucheza, ndipo tuliporuhusu nafasi Yanga kuitumia opportunity hiyo. Mara baada ya sisi kufunguka, kujiamini kwamba tunaweza kucheza, kwamba tukapata imani kwamba Yanga ni timu ambayo tunaweza tukacheza nayo, ndipo tuliporuhusu makosa na Yanga wakaweza kuzitumia nafasi na tumepoteza mchezo wa leo.
Unadhani Yanga alikuwa bora sehemu gani hasa?
Yanga walikuwa bora sehemu zote. Kwanza kwenye kutumia makosa walikuwa bora sana, lakini pia walikuwa bora sana katika eneo la katikati kwa maana midfield, wings zao pia zilikuwa vizuri. Kwa hivyo Yanga kiukweli ni timu kubwa na wako vizuri kila sehemu. Kwenye eneo la midfield, wings na striking wako vizuri sana na wako vizuri hata kwenye kutumia makosa pia.
Mmekutana na Yanga hii ni mara ya pili kwenye msimu huu, mara ya pili kwenye msimu huu na zote mmepoteza. Unadhani tatizo ni nini kwa Mbeya Kwanza?
Kwa kweli nafikiri ni matokeo ya mpira, ni matokeo ya mpira yote kwa yote. Kama mtu unajua football basi huwezi kushangaa hili, na nafikiri ni upande wetu, bahati mbaya imekuwa kwetu. Tunafikiria hatujakata tamaa, hatujakata tamaa, tunafikiria kuendelea kujipanga zaidi na tuweze kufanya vizuri ili tuweze kubakia kwenye ligi kuu.
Mmebakisha mechi 5 na mpo katika nafasi ambayo si nzuri kabisa. Jitihada zenu nyie, kipi mnafanya kuhakikisha kwamba mnasalia kwenye ligi kuu msimu unaofuata?
Kitu kikubwa cha kwanza ni ku maintain focus. Wachezaji wanatakiwa maintain focus na wajue kwamba tunaweza bado, we have a chance, tunaweza tukafanya kitu na tukabakia kwenye ligi kuu. Mechi tano, anything can happen. Anything can happen. Mechi tano ni nyingi, tunaweza tukapata matokeo kwenye michezo mingine, na tumejipanga tuhakikishe tunabakia ligi kuu.
Nani amekuwa bora sana kwako kwa upande wa Yanga? Ambaye utakampa makini.
Kijana wangu Crispin Ngushi, kijana wangu amekuwa bora sana.
Ambaye umecheza naye.
Mara nyingi Yanga wanakuwa wazuri sana wakiwa uwanjani, wapinzani wenu ambao wanaingia nahisi ndio wanaweza kuwasoma vizuri. Yanga msimu huu wamekuwa bora wapi ukiangalia na Yanga msimu unaoishi?
Round hii Yanga kwanza kwenye defending wamekuwa wazuri sana, kwa sababu hata ukiangalia mechi zao nyingi hawaruhusu magoli. Hiyo inamaanisha kwamba Yanga katika defending wako vizuri. As well kwenye midfield, katikati pia Yanga wako vizuri sana, wanacheza mpira, wanaonana, wanapiga pasi, wanafanya vizuri. As well kwenye striking area pia wanafanya vizuri. Wings pia wako vizuri na wako vizuri zaidi kwenye kutumia makosa. Kwa hivyo Yanga this time around ni timu bora sana kulinganisha na timu yoyote sasa hivi.
Kabla ya mechi kuna mchezaji ambaye mliambiwa labda mwenee makini sana pengine kwa kufunga au kwa kudefense au kwa kitu chochote kile.
Of course hiyo iko well known, hiyo ipo kwa sababu tunafahamu mpira
Nani mliambiwa mwenee makini?
ni wote. Mayele striker mkubwa sana, it's well known. Mayele, kina Mbundo, kina nani, wachezaji wengi wa Yanga ni wazuri.